Sema asante. Wewe ni Mungu uliye
Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Yesu. Pokea sifa utukufu maana unastahili.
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 Pokea sifa utukufu Yesu unastahili.
Pokea sifa utukufu maana unastahili.
Pokea sifa utukufu Baba unastahili.
Pokea sifa utukufu maana unastahili.
Pokea sifa utukufu maana unastahili.
Pokea sifa utukufu maana unastahili.
Pokea sifa utukufu Yesu unastahili.
Pokea sifa utukufu maana unastahili.
Oh maana, maana, oh maana, maana, oh maana, maana, oh maana, maana.
Unastahili. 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 Unastahili.
Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe unastahili sifa.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe unastahili sifa.
Ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe unastahili sifa.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe unastahili sifa.
Ni wewe leo, ni wewe, ni wewe unastahili sifa.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe unastahili sifa.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe unastahili sifa.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe unastahili sifa.
Ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe unastahili sifa.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe unastahili sifa.
Haya sasa twende namna hii. Akina mama vigelegele kwa Yesu. Cheza mbele za Bwana. Kwa Yesu unastahili.
Sifa, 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 sifa.
Unastahili. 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 Haleluya!
Amen.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Ya vita. Amen. Haleluya.
Amen.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Bwana Ni yeye peke yake. Hakuna Mungu kama wewe. Haleluya! Nione shangwe na nderemo kwa wale ambao wameshinda vita. Shangilia Bwana Yesu. Shangwe, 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 shangwe. Haleluya!
Bwana. Wastahili ewe Mungu wetu, twakuabudu Bwana, twakuabudu Bwana. Wastahili ewe Mungu wetu, twakuabudu Bwana, Bwana, maana yeye ni Mungu wetu, hakuna mwingine kama yeye.
Pokea Yesu, pokea Bwana, pokea Mtakatifu, pokea e Mungu wetu, pokea Bwana majeshi, pokea sifa Bwana, pokea sifa Yesu, pokea shukurani zetu, tunakushukuru Mungu wetu.
Peke yake anastahili heshima zote, peke yake anastahili utukufu, peke yake anastahili kuabudiwa. Tunakuabudu wewe, mfalme wa amani, tunakuinua je Bwana, heshima ni zako Mungu wetu.
Pokea e Yesu, pokea Mtakatifu, pokea Mungu mwaminifu, pokea Jehova.
Asante kwa neema yako, asante.
Patia kibali kwa Bwana, mwanamke mwema kutoka kwa Bwana, naye ni fahari kubwa kwa mumewe. Mwanamke mwema kutoka kwa Bwana, naye ni fahari kubwa kwa mumewe.
Amen. Hallelujah. Mungu alisema na kanisa lake, akasema huu ni mwaka wangu, na akasema tutaona huduma zile tano ndani ya kanisa. Akasema tutaona watu wakiponywa magonjwa makubwa ambayo wangeweza kwenda Muhimbili, wengine hospitali mbalimbali. Mungu akasema atawaponya mwenyewe. Mungu wetu ni mwaminifu. Kila alichokisema mwaka uliopita yote yametimia na tumeona kwa macho yetu. Wako watu hapa wameponywa kansa, wako watu hapa wameponywa figo, wako watu hapa watakuwa waende Temeke, lakini Mungu atawatendea hapa. Lakini wako watu tena waliambiwa wana uvimbe, watakiwa wafanyie upasuaji. Mungu aliwatendea pasipo upasuaji wala kufanya chochote. Ni Mungu wetu mwaminifu, amefanya kama alivyosema. Lakini Mungu alisema ni mwaka ambao atafanya kazi yake, na tumeshuhudia kazi ya Mungu ilivyofanyika. Tumeona vipawa, tumeona huduma mbalimbali ndani ya kanisa, mpaka ikafika mahali ya mengine yakatuchanganya, tukagawanyika kimawazo, wengine wakaenda huku, wengine wakaenda huku. Lakini Mungu alishasema mwaka huu ni mwaka wangu, nitatembea. Mungu amechagua wainjilisti humu ndani, wapo. Mungu amechagua walimu, tunao humu ndani. Mungu amechagua manabii, tunao humu ndani. Mungu amechagua wachungaji, tunao humu ndani. Nimewaandika, sio naongea wote, nimeandika majina yao. Wewe tu jitambue, lakini mimi nakujua. Uko humu, nimekuandika. Kwa hapa namjua mchungaji ni nani, mwinjilisti ni nani, mwalimu ni nani. Najua. Kwa hiyo kila tukisema Mungu amekitenda, hajaacha hata moja. Sasa tuingie habari ya leo ya mwaka huu. Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28. Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28.
Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28.
Ndiyo.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na Yusufu, jina lake Yusufu, wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, tuko tayari kukusikiliza. Sema na watu wako, nami niko tayari kusema kile ambacho umetaka nikiseme. Tunakualika sasa Roho Mtakatifu uwe katikati yetu. Tunafunga falme zote na mamlaka zote za mwovu adui, hazina nafasi wala mamlaka. Ile roho inapotosha neno lako ikanyamaze kimya katika jina la Yesu. Bali roho wa uzima tawala katikati yetu. Malaika wako Mungu sasa wawepo katikati ya ibada hii. Neno lako Mungu likaingie kwetu na tukalielewe. Katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mwezi wa sita Mungu akamtuma malaika akaenda kwa mwanamwali anaitwa Mariamu kumpasha habari.
Mariamu alikuwa hajui lile wala lile wala hilo, lakini akasikia salamu inatoka kwa Mungu, lakini alisimama mbele yake ni malaika. Tusome 29 hadi 31.
Luka sura ya kwanza mstari wa 29.
Hadi 31.
Mstari wa 29 hadi 31. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
Mariamu akafadhaika, akaogopa. Analetewa jambo ambalo kwake ni gumu. Unaniambiaje nitavuna wakati sijapanda? Mwaka huu utavuna kweli mpunga? Sina shamba. Navunaje? Anaambiwa utapata mtoto wa kiume. Anasema sijui mume. Anafadhaika. Haelewi. Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Salamu hizi leo ni zetu kanisa la Ukombozi. Ni malaika wa Bwana ametutokea. Anasema ni mwaka wa habari njema. Tungeelewana makofi yasingekuwa machache, lakini hatujaelewana. Tarajia kukutana na malaika wa Bwana. Namba 6 ni namba ya mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa siku ya 6. Hii ni 2026, ni mwaka wetu. Yesu asifiwe. Soma Mwanzo 26 hadi 28. Kuna kitu kikubwa sana, kama utanielewa utaondoka nacho, lakini kama utaelewa basi. Mwanzo 1:26 hadi 28. Ndipo Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale juu ya samaki wa baharini na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote na juu ya viumbe wote watambao juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu aliumba mtu kwa mfano wake mwenyewe. Kwa mfano wa Mungu aliumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze tena dunia na kuitiisha. Vizuri sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 6. Mungu alianza kumtengenezea mazingira mwanadamu, akamwekea vitu vyote. Alipomaliza, ndipo Mungu ikamjia plani sasa kwamba tumfanye mtu sasa ambaye atavaa sura yetu. Tumfanye mtu ambaye atavaa sura yangu nilivyo.
Na yeye atakuwa kama mimi nilivyo, ili aje kutawala hivi nilivyomwekea. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, hiyo ikawa siku ya sita. Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Ni mwaka wa habari njema. Ni mwaka. Shetani alipoona mwanadamu amependelewa, anaitumia hiyo namba. Naomba hapo unisikilize vizuri sana. Anaitumia hiyo namba na akamjanjia mwanadamu. Mwanadamu akajikuta anakula tunda ambalo Mungu alimwambia asile. Mwanadamu akajikuta anapoteza heshima ya kumiliki na kutawala. Ile heshima akaichukua shetani. Ndio maana leo anaitwa baba wa ulimwengu huu. Na leo hii yeye namba 6 ameongezea 2 mbele, kwa hiyo imekuwa 666, imekuwa namba yake sasa. Unanipata hapo? Amechukua namba 6 yetu ambayo ya kwetu ya kutawala, yeye anamiliki sasa, yeye baada ya kumiliki sisi. Leo vijana wengi wanajiunga Freemason, na ukienda kujiunga huko inatumika hiyo namba. Lakini mwanadamu ameacha enzi yake, ameacha heshima, ameacha kutawala, ameacha kumiliki. Mungu alipotuumba, alituumba tumiliki na tutawale vyote. Yesu apewe sifa. Amen. Wewe namba 6 ni yako. Ni namba yako namba 6.
Amen.
Hakuna sababu ya kumsujudia shetani. Hakuna sababu ya kumwabudu shetani. Namba 6 ni ya kwako. Mungu alituumba kwa siku hiyo ya 6. Na hapa Mariamu anatokewa. Kwanza angalia huo mstari ni 26. Umeona huo mstari? Umeona hapo? Ile Luka inaanzia 26 pale. Alafu ndipo malaika anamtokea Mariamu. Ukisoma anamwambia ndugu yako Elizabeth sasa ana miezi 6 tangu alipopata ujauzito wake. Unaelewa hiyo namba? Ndugu yako Elizabeth sasa ana ujauzito miezi 6. Yeye anapewa taarifa zile. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kwani mwaka tarajia kukutana na malaika wa Bwana kwa habari njema.
Amen.
Na kama kuna watoto ambao watazaliwa kuanzia sasa kwa mwaka huu, akiwa wa kiume aitwe Yohana au Emmanuel. Kama atakuwa wa kike aitwe Mariamu au Elizabeth.
Amina.
Andikeni ya majina. Amina. Kama atakuwa wa kiume aitwe nani? Yohana au Emmanuel. Kama ni mwanamke aitwe nani? Mariamu au Elizabeth. Ni mwaka wa habari njema. Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Nilikuwa nafuatilia mapigo 10 yale ya wana ya Misri pale. Wakati Mungu anapiga yale mapigo 10, pigo la 6, kama umefika pale angalia. Pigo la 6, kitabu cha Kutoka. Pigo la 6, Mungu anashughulikia vumbi. Anamwambia Musa, achilia vumbi. Nchi yote ya Misri iwe vumbi. Watu wasionane hapa. Ni majivu, ni vumbi. Hiyo namba 6.
Huu tembea ukijua ni mwaka wetu. Mungu yuko upande wetu. Ni mwaka wa habari njema. Tarajia kukutana na malaika wa Bwana. Wengine mtakutana na miujiza ambayo mjakutana nayo. Kabisa. Kabisa. Utaenda sehemu ambayo ukutaja kama unaweza kufika, utaenda. Mungu atakutokea. Kama alivyomtokea Kornelio, atakutokea. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mariamu akashangaa, inakuwaje habari hizi? Lakini akamwambia, ndugu yako Elizabeti, hivyo tunavyozungumza, ana ujauzito katika uzee wake, katika ukongwe. Elizabeti alikuwa mkongwe, kikongwe. Samahani mama yangu, simama mama. Simama. Mama Domo. Unajua mama ambiwe kwamba mama wewe utaleta mtoto wa kiume umri huo. Akili zinakubali zinakataa. Elizabeth alikuwa umri huu, inawezekana hapa alimpita huyo mama. Malaika anamwambia utapata mtoto wa kiume. Inawezekana vile ninavyoongea kuna wengine wala uamini tukisema. Amini tu. Amini tu. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Huu ni mwaka wa habari njema. Mungu atakutokea kwa kanisa, atakutokea mtu mmoja mmoja. Mungu yupo upande wetu mwaka huu. Ukipita kwenye gumu lolote, rudi hapa. Umepita kwa changamoto, rudi hapa. Mungu ulisema. Ulisema. Umesema mwaka huu. Kama 2025 Mungu ametimiza, na hata hili nalo tulifanya. Ni Mungu yule yule. Ni yule yule aliyesema mwaka jana, ndiyo anayesema leo. Na neema tulionayo, hakuna kitu kigumu kufanya kazi ya Mungu bila maelekezo. Ukifanya kazi ya Mungu alafu Mungu akanyamaza, asipokupa maelekezo, hiyo kazi inakuwa ngumu. Lakini sisi tupata neema hiyo kwamba Mungu hatuachi peke yetu. Kila mwaka unapofika, Mungu anatuambia mwaka huu tembea hivi hivi hivi, na mwaka huu utakuwa, alafu unapofunga mwaka tunaona yote yametimia. Mwaka jana Mungu akakuja akasema sio mwaka wenu, huu ni mwaka wangu. Mwaka jana alisema kabisa sio mwaka wenu. Kwa hiyo kama utaomba omba, lakini mwaka wangu. Wakati nabii zinaendelea, Mungu alikuwa anasema hivi, nyumba yangu kwanza, mimi kwanza. Kama tuna kumbukumbu, nabii anatoka hapa, mimi kwanza, mimi kwanza. Mwaka huu sisi ni nafasi yetu, ni zamu yetu. Mungu anapendelea, anagawa, si zamu yetu sasa. Haleluya. Haleluya. Wakati tuliomba maombi ya siku 5 yale, kuna siku tuliomba mkate wa kila siku. Tunakumbuka? Unajua ukasema nimewabariki. Sijui kama tunakumbuka hayo. Alisema nimewabariki. Baraka zinaanzia leo. Zinaanzia leo. Kwa hiyo tarajia kukutana na Gabriel. Utakutana naye Gabriel. Utakutana naye hospitali, utakutana naye. Utafika mahali akili zako zitachoka. Uliotarajia hautakuwepo. Alafu sasa daktari anakuambia hapa sasa unachokiona hapa, mkamwombe Mungu tu, yeye atasimama. Yeye atasimama. Yeye atasimama. Huyo ndio yeye aliyemtokea Dorcas. Huyo huyo Mungu yupo mwaka huu katikati yetu.
Haleluya. Ningetamani uniokoe moyo wangu nikupe, lakini siwezi. Siwezi, lakini natamani ninachokisikia na ukipate. Haleluya. Haleluya. Nimesimama kama Musa alivyowaambia kwamba tulieni, mtaona wokovu wa Bwana. Mtaona wokovu wa Bwana. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Ni mwaka wetu. Ni mwaka wetu, simama tumshukuru Mungu. Acha ni epu epu. Shukuru Mungu. Bwana Yesu kumsifu. Tarajia kutana Gabrieli. Mungu aweze akaanza tulie tu, tulie tu, hapana. Anaanza ucheke pia. Ni wakati wa kucheka. Alikufa Kalvari. Haleluya. Haleluya. Yesu jina liwezalo. Tusimame, tusimame. Furahisha la Nisikilize. Mungu hataacha ulie tu kila wakati. Ni wakati wa kufutwa machozi, ni wakati wa kufurahi sasa. Akawaambia watu wake, mlivyozunguka kwenye mlima huu inatosha. Ni wakati wenu sasa nanyi kufurahi. Tukuze Mungu sasa, ukiamini kabisa unakwenda kwa kutembea na ushindi wa Bwana, na yeye akitangulia mbele kama moto uteketezao. Hautakuwa peke yako, kila gumu Mungu utamuona atajitokeza. Hata kama kuna jambo linakutatiza ni kwa muda tu, lakini muda wa kufurahi ni mkuu sana. Muda fulani mkuu sana kuliko muda wa machozi. Hata kama mbele yako kuna giza, lakini mwanga uko karibu kutokea. Hata kama kuna njia, njia iko mbali kutokea, sio muda mrefu utaona njia kutokea. Anasema anafanya njia pasipo na njia, anafanya mlango kutokea. Kila jaribu Mungu atafanya mlango kutokea. Kila jaribu Mungu anafanya mlango kutokea. Ni Mungu mwaka wa habari njema. Ni mwaka wa habari njema. Ni mwaka wa habari njema. Tembea ukijua Mungu yuko na wewe mwaka huu. Popote ulipo Mungu yuko hapo hapo. Hata kama maisha ni magumu, usikate tamaa, Mungu yuko na wewe hapo hapo. Atajitokeza mwenyewe. Atajitokeza kama mtu wa nne, kama Meshaki na Shadraka na Abednego walivyotupa katika moto. Bwana alijitokeza mtu wa nne, Mungu akajitokeza mtu wa nne katika moto. Ule moto wakaunguza, wala mwali wa moto wala harufu wa moshi haikuwepo kwenye miili yao. Ndivyo Mungu atakavyofanya mwaka huu kwako. Upitapo katika maji mengi, Mungu atanyosha mkono akutoa. Sara bokori ya basaka. Usinyamaze, paza sauti yako mwambie Mungu asante. Paza sauti yako mwambie Mungu asante, maana ni mwaka wa habari njema. Ripo rama saka baisekete osaya. Linda robo saka baisaka rabo kori ya basaka. Yule Gabrieli asimamaye mbele za Bwana anakwenda kusimama dada kabisa.
Tupitapo katika magumu, Bwana yupo. Yupo Bwana katikati yetu. Yupo Bwana katikati yetu. Usinyamaze, mwadhimishe Bwana, mwambie Bwana asante Bwana. Hata katika magumu unayopitia Bwana yupo. Saporiba karaba satarabasai. Mwombe Mungu, mwombe Mungu, usinyamaze kimya, mwombe Mungu. Mwombe Mungu, usinyamaze kimya. Ni mwaka wetu, ni mwaka wako, ni mwaka wako. Usinyamaze kimya, mwambie Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Usinyamaze, mwambie Bwana. Rikarabo setelebo koria basakaraba. Rinda raba kerebo setelebo koria. Sataramasai. Bwana amekuona, Bwana amekuona, Bwana amekuona, Bwana amekuona, amekuona Bwana, amekuona. Rikorobo sataraba, rikaraiseke belibosaya. Katika magumu yako Bwana amekuona, katika magumu yako Bwana amekuona, katika magumu yako malaika Gabrieli atasimama mbele yako. Sarobo sata rikarabo sekerebo rikarabasaka raisekerebo rikarabo sekerebo koryaba rikarabo sekerebo koryaba sakarama rikaraba baribo saka raiseketeribosa rikarabo koryaba sandaraba koryaba zabarabasai. Piga kelele, piga kelele, omba, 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 omba. Paza sauti yako, paza sauti yako. Rikarabo sakaraba riandaraba koria basai rikarabo sakataraba. Katika magumu unayopitia Bwana yupo. Hauko peke yako, Bwana yuko hapo hapo. Hauko peke yako, hauko peke yako, hauko peke yako, Bwana yupo hapo hapo. Sakarabosai rikarabosai. Inatosha tulivyozunguka, tulivyozunguka mwaka 25. Bwana anasema inatosha, inatosha, inatosha. Tulivyozunguka mwaka 25, inatosha, inatosha. Tulivyozunguka mwaka 25, anasema inatosha, anasema inatosha. Ni mwaka sasa kupata Bwana, ni mwaka kutembelewa na Bwana, ni mwaka kutembelewa na Bwana. Rikarabosata rikaraisejaramakoria ridarabo kerebo sakarabasai rikarabo koribo sakarabasai rikaraba kataraba seterebo rikarabosai rikarabo kataraba. Naona upendeleo, naona upendeleo wa Mungu, naona upendeleo, naona upendeleo wa Bwana, naona kibali cha Bwana, naona kibali. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali cha Bwana, pokea kibali. Mariamu akaambiwa, umebarikiwa, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Umebarikiwa Mariamu kuliko wanawake wote. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Sakarabosa rikarabosa rikara rikarabasatarabakorimosekerima rikarabokora basatara makorobosa riandarabo sai katakoriwa katarabasaka rikarai seteremo koribasandarama rikarabo satarama koria basaya ridarabo seteremo ko. Kama ulivyomtokea Zakaria, kama ulivyomtokea Yusufu, kama ulivyomtokea Kornelio, ndivyo ulivyotokea watu wako, watu wako Bwana, watoka rabosa rikarababaribosaya rikarabokoriaba ridarabokondorima rikaraisakataraba rikaraiseketarimoka rikarababaribosaya. Roho Mtakatifu, jitukuze kwa watu wako, jitukuze kwa watu wako, jitukuze kwa watu wako. Matendo yako makuu, tukashuhudia matendo yako makuu, tukashuhudia matendo yako makuu ndani ya kanisa, kwa mtu mmoja Sataramakora basaka. Ridarabo satarabakoria basaya. Rikataparai satarabakoria basaka. Riadarai seterebo koria basaya. Ridaparabo satarabakoria basaya. Rikataparai sekerebo kori basaka. Ridababo seterebo kori basara makoa. Rikarabo sataramasaka. Rikarata paribo seterima.